فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Uliza muulizaji, nini hukmu ya anayekwenda pwani kwa lengo la kutazama wanawake wanaoogelea bila stara? Aljawab, almar'atu ma'muratun bisitri jami'i badaniha ma khala ma yadhharu minha. Qala subhanahu wa ta'ala, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Wa qablahu qala, wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Jawabu ni kwamba mwanamke ameamrishwa kisheria kusitiri mwili wake wote isipokuwa tu kile ambacho kinadhihirika katika sehemu zake za mwili katika mapambo ambayo hapana budi kudhihirika na ambayo aghlabu yake inakuwa si mapambo yenye kukatazwa wala si katika miongoni mwa yaliyokuwa ya lazima, ulazima ambao unakuwa ni wa kudumu. Lakini juu ya hayo yote akasema Allah subhanahu wa ta'ala, sema kuambia waumini wanawake basi wasitiri miili yao. Cha kwanza akasema kwamba wainamishe chini macho yao na wahifadhi tupu zao na wala wasidhihirishe mapambo yao ila kwa yale tu yaliyodhihirika. Kwa hivyo mwanamke ni lazima ajisitiri. Ama mwanamke kwenda pwani kuogelea sehemu ambazo wanakuwa wako nje, sehemu za wazi, sahatun maftuha, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sehemu zile hazina kuta za kuzuilia wala hakuna kusema kwamba hapa hatopita mtu mwingine ambaye si katika wao, bali ni sehemu iliyokuwa wazi ambapo wakati wowote anaweza kutokezea mtu akapita na akawaona zile stara zao zikawa tena hakuna. Kwa hivyo haifai kufanya hivyo kwa sababu inapelekea kukashifika miili yao, na mwenye kwenda kwa nia kama hiyo amepata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na anaingia katika kundi la laana. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu kutazama nyuchi za watu na kutazamwa kwa mwenye kukusudia kutazamwa vile vile, la'ana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kutazama na mwenye kutazamwa. Kwa hivyo mwenye kutoa katika hali kama ile pia wanakuwa wameingia katika mitihani ya kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala, midhali imekusudia kudhihirisha mili yao. Wallahu ta'ala a'lam.